Vita ya maneno kati ya Mange Kimambi pamoja na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady imeonekana kuchukua sura mpya baada ya Zari the Boss Lady kuweza kumhusisha mwanadada Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ni kama mwanamke ambaye yuko Marekani na amekaa kule akiwa hana kazi, badala yake anashinda akiwa baa, tena baa zenyewe ambazo anashinda akiwa anakunywa kinywaji kimoja tu cha Coca-Cola Diet, kama ambavyo ameweza kushare kwenye Instagram account yake na kuendelea kumchana vibaya zaidi akisema ya kwamba Mange Kimambi kwenye picha au taswira mazingira hana uwezo wa kununua hata champagne, kama ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuchapisha taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, taarifa ambayo imeibua headlines nyingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady anasema endelea kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda, anasema kwa kaunta za bar na glass moja ya Coca Diet, kwa sababu huna uwezo wa kukaa VIP wala kununua kinywaji cha gharama kama champagne. Anasema na wasifa nyinyi kazi, msije mkawa kama speaker za bar. Inatajwa huu ni ujumbe ambao kama ameuelekeza kwenda kwa mwanadada Mange Kimambi, ikiwa ni siku kadhaa zimepita. Na hapa Zari ni kama anawahamasisha hivi watu kwamba wewe kama ni mwanamke au mwanamume inabidi uweze kupambana kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, lengo kubwa likiwa ni katika kuweza kutengeneza mazingira ya wewe kuweza kuhitajia kile ambacho kwako unakuwa unakihitaji, ikiwemo kama masuala ya kuweza kuishi maisha mazuri. So hauwezi kuishi maisha mazuri kama unakuwa hauna msingi wa kuweza kupambania hayo maisha hayo mazuri, unaona. Sasa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuchukua headlines kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Ni ujumbe ambao unaelekeza kwenda kwa Mange Kimambi kwa sababu kwenye Instagram account ya Mange kumekuwepo na baadhi ya pics ambazo zinaonekana kuweza kumuonesha Mange akiwa sometimes yuko bar na tumia kinywaji, unaona. Sasa watu wakajaribu kuziunganisha hizi na kufanya connection dot kama sehemu ya matukio ambayo yanaonekana kuendelea kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hawa wawili waliingia kwenye mvutano kwa muda mrefu sana, na mvutano wao wa mwisho juzi kati ulikuwa ni baada ya Zari kuonekana na mwandama mwanadada wa kuitwa Wema Abraham Sepetu katika mazingira ambayo alikuwa anaonekana kuweza kupigia mstari. So zile zikawa ni story ambazo zilionekana kwenda viral sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. At the final zikaja zikaonekana kuweza kutikisa watu wengi sana, na Zari alionekana kama kuweza kumshinda Wema. So Mange akasema isiwe tabu, kwa sababu Wema alikuwa anaonekana kuishiwa nguvu ya kuweza kumchamba Zari. Mange akaingilia kati ule mchakato na akaanza kumpromoshea, wanasema vijembe Zari vya kutosha zaidi, vijembe ambavyo vikaonekana kama kuweza kuibua hivi tofauti zao ambazo zilikuwa zinaonekana katika siku za hivi karibuni. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuweza kupigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. As we know that Mange Kimambi ni mwanamke shujaa na ni mzalendo pia wa nchi. Alikuwa ni sauti ya wakati wakubwa sana kwa baadhi ya Watanzania, ambapo pengine wengine walikuwa hawana uwezo wa kuzungumza. Mwanamke mwenye misimamo yake na siku zote anaonekana kusimamia anachokiamini, mpambanaji, mchambuzi mzuri wa masuala ya kisiasa, na anatajwa kuwa ni miongoni mwa wadada ambao wana fact, kwa maana zile point. Kama unaelewa na unamfuatilia utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanakubaliana na mimi. She is so smart. Amejitoa na amefanikiwa pengine kwa kiwango kikubwa kuzuia baadhi ya mambo ambayo yangeweza kuwaumiza zaidi, labda yalitokea lakini kwa kiasi kikubwa ama kiasi kidogo, na mengine hayakuweza kutokea kabisa katika kile ambacho kinaonekana. So baadhi ya watu wameonekana kuweza kumpongeza Mange kutokana na msimamo wake na misimamo ambayo ameonekana, lakini at the suddenly tumeona pia Zari akiwa ni miongoni mwa watu ambao kama wanaonekana kuweza kumcrush katika mazingira zaidi ya eneo moja, na yeye sasa hivi amejipambanua katika mazingira ya kuweza kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, na alionekana kuwa moto sana kwenye utawala wa mwenda zake rais wa serikali ya awamu ya tano hayati ambaye Dr. John Pombe Joseph Magufuli alionekana kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kumkosoa kwa viwango kikubwa sana katika mazingira ambayo alikuwa anapigia mstari. So Zari ameonekana kumwijia juu wa kuitwa Mshikaji wetu mwanadada Mange Kimambi, jeshi la mtu mmoja, na katika muda huo huo pia Zari tumeonekana kuweza kutengeneza mazingira kama hayo. Wewe ujumbe unaongea nini kwako na nini ambacho unaweza kuwa umejifunza kuhusiana na hii reaction ambayo ameweza kuionyesha wa kuitwa Zari the Boss Lady kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni siku chache tu baada ya tukio la yeye pamoja na Mange kuibua katika utata mpya wa vichambo na kuchambana kwa hapa na pale, chanzo kikubwa ikiwa ni Wema Sepetu ambaye alionekana kama kuweza kumshindwa hivi Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady katika mazingira ya kuweza kutengeneza vichambo. Niachie maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Mpapuki na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.